Naam, basi ni safari njema, lakini tunafahamu katika kila safari huwa ina changamoto zake, na hata wewe kuweza kuianza safari hiyo pengine kuna changamoto pengine zilionekana mwanzo hapo awali, lakini pia pengine kuna changamoto ambazo zilionekana baada ya safari kuwa imechochea. Labda pengine unaweza ukatushirikisha mbili tatu.
Changamoto katika wito huu wa upadre ambao nilikutana nazo kabla na baada, unajua unapokuwa kwenye ufrateli unasomea kwa uwe padre, wakati mwingine unakutana na changamoto nyingi za kimazingira, changamoto za kazi, labda unakuta labda wakati mwingine kuna kazi labda hujazoea kuifanya, lakini utabidi uifanye. Ni changamoto hiyo. Lakini ukishakuwa padre sasa changamoto zinakuwa nyingi zaidi, kwa sababu kwanza unadili na watu, unafundisha watu, na unapofundisha watu basi kuna kukubalika na kutokukubalika. Lakini basi kwangu mimi ni kama fursa, fursa ukiachana na vitu vingine, kwa sababu nimetaka kuwa padre katika maana pasipo mimi kutaka, kwa hiyo unazipokea tu. Nikisema kwamba nitaje moja moja tutakesha. Changamoto ziko nyingi, lakini zile changamoto kwa nia njema ambazo basi namfanya mtu aweze kukomaa zaidi na zaidi katika maisha kama ya wito wa upadre.
Hata moja walau pengine kuna wakati mgumu ambao uliuona kweli ukasema hii safari kweli nitafika, lakini ukamwomba Mungu, ni kweli ikawa ni sehemu ya mapito.
Moja, nakumbuka mamangu. Mamangu mimi ni Msabato. Mamangu ni Msabato. Hakukubali. Hakukubali kabisa. Na hata nilipokuwa padre, swali moja kwa niuliza, mwanangu utaniletea mtoto lini? Na mama, mimi sio kama wachungaji wenu wa Kisabato mapasta. Sisi huko kanisa Katoliki mama ni kwamba huoi wala una mke. Kwa hiyo alienda kama miaka miwili hivi. Lakini baadaye sasa hivi kazoea. Sasa kumbe huyu kumbe ni tofauti na sisi kwenye Wasabato. Lakini sasa hivi naye anasali kanisa Katoliki, anaimba kwaya na nini. Kwa hiyo ni changamoto ambazo tunasema kwamba ni namna ambavyo mtu unaweza ukamjenga, ukaipokea, unaona kwamba huyu mazingira yake wa Sabato, kashazoea wachungaji wao, sisi ni tofauti. Kwa hiyo mwisho wa siku amezoea. Kwa hiyo ni changamoto ambayo naweza nikaisema hiyo. Ndio.